Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji wetu na watazamaji wetu ya channel pendwa USTADH Shafii Online TV. Karibuni sana katika kipindi chetu hiki ambacho tunakiita Mwanaharakati. Kipindi hiki ambacho kinatembelea mashehe na kuzungumza nao kuhusiana na swala lazima la Uislamu na harakati za Uislamu. Na leo tumetoka ofisini kwetu mpaka hapa kwa Shekhe Tito. Nafikiri ni mgeni kwa baadhi ya watazamaji, lakini sio mgeni katika Uislamu. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za siku?
Alhamdulillah.
Muda mrefu.
Ni kweli kabisa, hakika kabisa.
Kwa watazamaji wetu wa USTADH Shafii Online TV, wengine wanaweza kawa mgeni, lakini wengine pia wanaweza kawa sio mgeni. Kwa sehemu nyingine nafikiri watakuwa wamekuona. Ustadh Shafii, tumekuja kuzungumza na wewe vitu vingi sana, lakini kwanza tunapenda kuifahamu historia yako.
Naam, shukrani sana. Kwanza niwashukuru sana kwa kuweza kunitembelea hapa nyumbani. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Allahumma amin.
Kwa majina mimi naitwa Ustadhi Juma Tito. Unaweza ukajiuliza hapo inakuwaje kuna Tito? Kiukweli mimi hapo awali kabisa sikuwa Muislamu, manake nimezaliwa nimekuta familia yangu yote ni Wakristo. Na nasema Mwenyezi Mungu ndiye alipanga iwe hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake amenijalia neema ya kuwa Muislamu. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu, na anasema anamruzuku amtakaye, anamuongoza anayemtaka. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Nimezaliwa kijiji kinaitwa Ikizu, ndiko nikozaliwa. Upande wa mama ni Mzanaki, upande wa baba ni Mkuria.
Wazanaki si ni wakina Mwalimu Nyerere?
Naam, hakika. Wazanaki ni kabila ndogo sana. Kabila ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio asili ya kabila ya mama yangu.
Sasa Sheikh Tito, sababu hasa zilikufanya kuingia katika Uislamu ni zipi?
Sababu naweza nikasema ziko nyingi, lakini katika hizo nyingi nieleze labda mbili au tatu hivi kwa sababu ya muda pia. Sababu ya kwanza ni kuona ukweli wa Uislamu juu ya kumfuata Mungu wa kweli anayeabudiwa na anayestahili kuabudiwa, na sifa ambazo niliziona kwamba ndizo sifa sahihi za Mungu anazostahili kuabudiwa. Kwa hiyo nimemfuata kwenye Uislamu, naona una taratibu ambazo zimeelekeza namna ya kumwabudu Mungu na sifa za huyo Mungu mwenyewe.
Wakati upo Mkristo, Uislamu ulikuwa unafuatilia wapi?
Katika wakati niko kwenye Ukristo, kwa sababu pia ni wale ambao tulikuwa tukiishi nao, mazingira yale ambayo yalikuwepo, kulikuwa na watu Waislamu walikuwepo, na baadhi hata rafiki zangu pia walikuwa ni Waislamu, na hata baadhi ya watu ambao pia nimesoma nao pia walikuwa ni Waislamu. Na ni kwa sababu pia mimi binafsi nimekulia, naweza kusema nimekulia Pwani. Mimi nimekulia pia Tanga, kwa sababu mjomba wangu alikuwa ni askari pale Tanga. Tanga pale Tanga Maweni. Tanga Maweni pale mjomba wangu alikuwa ni askari pale katika gereza kuu pale Maweni Tanga. Kwa hiyo nimekulia pia Tanga. Kwa hiyo na ukionyesha kwamba Tanga ni asilimia kubwa ni Waislamu. Naam. Kwa hiyo hata rafiki zangu baadhi wengi walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo nilitokea kupenda Uislamu na zile taratibu za Uislamu, lakini nikaweza Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa Muislamu.
Labda ukaribu wako na wahadhiri ulianzia wapi? Kwa sababu mimi nimekufahamu kwa wahadhiri. Ukaribu wako na wahadhiri.
Ukaribu na wahadhiri kweli ni historia ndefu kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa nikifuatilia pia hata hii mihadhara. Nakumbuka walikuwa wakija pia watu wa mihadhara pale Tanga, wanafanya mihadhara pale uwanja wa Tangamano.
Tanga
Nakumbuka siku moja niliweza kupita na kuangalia ile mijadala ile inavyoendelea, na nikawa baadhi nauliza maswali. Sasa ile hali pia ilipelekea mimi kuanza kupenda Uislamu kutokana na jinsi ambavyo wanavyotoa yale maandiko, zile aya zinavyosomwa, unajiuliza. Narudi nafanya pia kusoma kwamba hivi kwa nini hizi inakuwa hivi? Sasa nauliza hivi inakuwa hivi. Hatimaye sasa Mwenyezi Mungu akanijalia, nilienda pale msikitini nikamfuata imam shekhe mmoja pale, Nikamweleza kwamba kusudio langu la kutaka kujiunga na Uislamu.
Sheikh Tito, kwa mimi ambaye niko na wewe karibu, huwa nakuona ni mtu ambaye una uchungu sana na Uislamu. Tunaweza tukasema kuliko hata hao ambao wamezaliwa katika Uislamu. Labda nini hasa ambacho una uchungu sana na Uislamu kuliko hata hawa waliozaliwa ndani ya Uislamu?
Unajua, naweza nikasema sio mimi uchungu, ni Mwenyezi Mungu ndiye anajalia. Sisemi kwamba nina uchungu sana kuliko wapo ambao shekhe pia wana uchungu
Nafahamu.
ni kwa sababu niuliza kwa upande wangu mimi ni Mwenyezi Mungu ndio ametoa ahadi katika Qur'ani sura ya 5 Suratul Maida aya nambari 54 aya nambari 55. Mwenyezi Mungu ameweka wazi kwamba enyi mlioamini, miongoni mwenu atakayeiacha dini yake. Maana yake kama endapo mkiamua kuiacha dini, kutokufata yale ambayo Mungu anayataka watu wayafate, Mwenyezi Mungu anasema hivi karibuni ataleta watu, na mimi ni mtu si mbuzi. Kwanza hilo kwamba aliyenileta huku kwenye hii dini ni Mwenyezi Mungu, si ujanja wangu mimi wa kuweza kusilimu, ni Mwenyezi Mungu ndiye amenileta huku. Anasema atawaleta watu ambao kwanza watampenda Mwenyezi Mungu, na wao na Mwenyezi Mungu atawapenda, na watakuwa wenye kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, na hawataogopa lawama ya mtu yoyote mwenye kuwalaumu. Kwa hiyo mtu anaposilimu anakuwa yeye tayari Mwenyezi Mungu ndio kamchagua. Kwa hiyo anapokuja, anapoona kwamba mbona hili haliko sawa, kwa mujibu wa dini inatakiwa liwe hivi. Kwa hiyo yeye sasa anakuwa kidogo anapupa na kutaka vile vitu. Sasa hawa wengine wanakuwa tayari wao wamejisahau. Yani unajua ukiwa nacho kitu alafu yule mtu ambaye anakitamani kile kitu. Sasa mimi natamani na upenda Uislamu. Kwa hiyo unaona kwa nini yani natamani ningekuwa kabla, lakini isingewezekana.
Sheikh Tito, wewe ni mtu ambaye sio wa kupinda pinda, ni mtu ambaye umenyoka sana. Ndio maana nakuuliza vitu kama hivyo. Turudi labda katika Ukristo ambapo ulimetokea. Wakristo wanafahamu Yesu ni Mungu na Uislamu wanaamini Allah ni Mwenyezi Mungu. Labda sasa katika kipindi ambacho upo katika Ukristo, nini kilichokufanya uamini kwamba Yesu sio Mungu ni mtume ukaingia katika Uislamu? Kitu cha msingi ambacho uligundua.
Kwanza niseme tu kwamba kwenye Ukristo ni tumezaliwa tumekuta imani ya wazee wetu na babu zetu, tumeikuta, hilo la kwanza. Lakini la pili, umekuta wazazi wakakupeleka kwenye imani ile kwamba wewe unatakiwa uabudu hapa. Baadaye unafundishwa Biblia na yaliyomo ndani ya Biblia. Kwa hiyo unayashiba yale uliyofundishwa kwa sababu umeyakuta. Sasa kinachokufanya wewe sasa baadaye utoke kule uje huku ni wewe sasa kuanza kutafuta upande kwamba kwa nini hiki kinakuwa hivi. Kwa mfano unakuta yapo ndani ya Biblia kwamba tulikuwa tukiamini na ndiyo imani ilivyo. Na hata mimi mamangu bado ni Mkristo. Mamangu mzazi bado ni Mkristo, hajasilimu bado, na anaamini kwamba Yesu ni Mungu.
Baba.
Lakini ukienda kwenye maandiko hauoni andiko linalothibitisha kwamba kweli Yesu anasema mimi ni Mungu pasipo kuacha shaka. Yaani Yesu anasema mimi ni Mungu pasipo kuacha shaka. Kwa sababu ikiwa yeye ni Mungu maana yake lazima aseme mimi ni Mungu ili tuende. Lakini unaona hakuna andiko linalothibitisha pasipo kuacha shaka la kuthibitisha hilo. Bali utaona kwamba maandiko mengi Yesu anasema mimi ni mtu, alafu unaona maandiko mengine yanasema Mungu anasema mimi si mtu. Sasa unabaki sasa kuna contradict kwamba andiko Yesu anasema mimi ni mtu na andiko lingine Mungu anasema mimi si mtu. Sasa hapa sasa unatakiwa wewe sasa uanze kutafuta ukweli uko wapi. Kwa hiyo nikaanza kutafuta ukweli uko wapi. Baada ya kuupata ukweli basi nikaona ukweli bila shaka uko huku upande huu wa Uislamu.
Ndio, Sheikh Tito, kwa watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV katika hilo nafikiri watakuwa wamepata faida kuhusiana na Ukristo na Uislamu. Kwa sasa unajishughulisha na nini zaidi katika Uislamu?
Kwa sasa mimi katika dini mimi najishughulisha katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kama mhadhiri.
Nafanya mihadhara, nafanya mihadhara sehemu mbalimbali.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, na lakini pia vile vile najishughulisha na shughuli zangu ndogo ndogo miongoni na kibiashara changu hapo nadhani umekiona, kinanipatia shilingi 200. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Allah akufanyie wepesi.
Amin, amin, amin inshallah.
Sasa kwa upande wa wazazi, labda mama umesema bado yupo Mkristo. Jitihada gani unachukua kuhakikisha mama anaingia katika Uislamu?
Jitihada ya kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimebahatika kumsilimisha wadogo zangu watatu ambao wamesilimu. Kuna mmoja yuko anaitwa Omar, yuko Mwanza. Alhamdulillah, yeye ndiye alitangulia kusilimu, na aliposilimu kwa kweli aliletewa misukosuko sana, kama mimi ambavyo nilivyoletewa misukosuko. Mimi nilitengwa na familia, yani hawakunipa sapoti yoyote baada tu ya kusilimu, kwa sababu mimi nimebahatika kukaa kwa wajomba zangu. Kwa hiyo hata ule msaada wa elimu kwangu ulikatwa baada tu ya mimi kusilimu, sikupata msaada wa elimu.
Kwani ulisilimu muda huu wakati una miaka mingapi?
Naam.
Wakati unasilimu?
Nimesilimu ni mkubwa kwa kweli. Nimesilimu ni mkubwa, sikuwa mdogo. Nimesilimu ni mkubwa, lakini ile misaada ile ambayo ilikuwa inaendelea sasa kwangu mimi kielimu kuendelezwa ikawa imekata. Lakini pia baada ya, kwa sababu ni unajua mimi baba yangu mzazi alitamka maneno akasema hivi, mtoto yoyote katika familia yake, katika kizazi chake asije akawa Muislamu. Maneno mazito.
Sana sana.
Baba yangu alitamka kwamba mtoto yoyote katika utumbo wake, katika kizazi chake asije akawa Muislamu. Na haya ni maagizo aliyopewa yeye na baba yake ambaye ni babu yangu. Bahati mbaya mimi nimezaliwa babu yangu kizaa baba sikumkuta. Sasa Alishafariki.
Alishafariki.
Na 12 Surat al-Ikhlas, Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba amwambie mtume aseme kwamba Mungu ni mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa na hana anayefanana naye. Sasa kule nilipokuwa tulikuwa tunamwabudu Yesu kuwa ndio Mungu wakati niko kule. Sasa ukiangalia Yesu kazaliwa na amefanana. Ukisoma maandiko Yesu kafanana na walimfananisha, lakini kwa mujibu wa imani ya Kikristo Yesu alikufa. Kwa imani ya Kikristo Yesu alikufa. Sasa unajikuta sasa Mungu tena anakufa, inakuwaje hapa? Mungu anakufa na kadhalika kama haya. Sasa hii kidogo inakupa changamoto.
Lakini issue ya kufa pia nao wana hoja zao, wanasema kwa ajili ya ukombozi, sijui kukomboa dhambi za watu.
Sasa hii ni imani. Unajua imani ni kitu kizito sana. Ndio maana nikasema kwamba mpaka mtu anasilimu ni Mwenyezi Mungu ndio ametaka yule mtu asilimu, kwa sababu imani umeshapikwa, umezaliwa, umekuta baba, familia wote ni Wakristo, na ukaenda kwenye nyumba ya ibada ukafundishwa hivyo. Unaona? Sasa bahati mbaya kule wenzetu unapokuwa Kristo utapokea mapokeo, yani utapokea kile anachokisema bwana mkubwa pale kwenye ibada, yani ndicho utakachokipokea wewe.
Na hapa ndio nitaka tuingie hapa tuzungumze hapa kwa uchache, kwa sababu wengi wa Kristo ambao hawausomi Ukristo wakaujua ndio wanabaki katika Ukristo, lakini wanaosoma wengi huwa wanatoka. Na hata kama ukamwona mtu kausoma Ukristo na kaujua, anabaki tu kwa maslahi binafsi na sio kwa kujua hii dini ya kweli.
Naam, ni kweli unayasema, kwa sababu unajua wale waliosoma, ukisoma vizuri Ukristo ukausoma vizuri, kwa sababu Wakristo sio kwamba unaposoma lazima utasoma pia na dini mbalimbali. Naam, kwa hiyo ukisoma katika ile Timotheo, ni kama nilivyosema kwamba ni waraka wa Paulo kwa Timotheo, yani Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 16. Ni 6:16.
6:16.
6 mstari wa 16. Ni nukuu ili watu hata wale wanaofuatilia waweze kuiona vizuri. Inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na umauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza unaye yeye hata milele. Amina. Hili ni andiko liko katika Biblia, Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 16, au nasema fungu la 16. Sasa unakuta kwamba kwa mujibu wa andiko hili inasema kwanza Mungu hapatikani na umauti. Hiyo ndo sifa ya kwanza. Hafi. Ndio kule kwenye Qur'ani Mungu anasema yeye hafi.
Lakini pia amekaa kwenye nuru isiyoweza kukaribiwa. Unajua hata Musa mwenyewe hakumuona Mungu. Unaona, huyu Musa mwenyewe hakumuona Mungu, ila aliongea na Mungu kwa sauti tu, si kwa kumuona. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ya safari ya Isra wal Miraj pia alisikia sauti, aliongea naye kwa sauti, sio kwa kumuona. Na hapa pia inasema kwamba hakuna aliyemuona. Sasa unakuta kwenye Biblia andiko kama hili linasema Mungu hapatikani na mauti na hakuna aliyemuona. Lakini hapo hapo unaambiwa tena Yesu ni Mungu mwenyewe,
Alafu kafa.
alafu kafa na akafufuka.
Alafu akafufuka.
Sasa hapa sasa wewe wa chini huwezi ukauliza kule, bali yule aliyesoma andiko na kukuambia inabidi umwamini tu yeye alichokisema.
Wanasema siku hizi kwamba kuisoma Biblia lazima uwe na roho ile. Kama Muislamu ukisoma, kwa sababu usomi kiroho ndio maana hatuelewi maandiko.
Unajua hii kitu ndicho kitu kibaya. Yaani nasema kwamba ndicho kitu ambacho kilichotengenezwa kikapandikizwa katika watu ili wasiweze kutambua ukweli.
Yaani kuwapumbaza watu.
Yaani kwa sababu ili usitambue ukweli tutakwambia kwamba maandiko hayafasiriwi apendavyo mtu. Unaona hii kwamba maandiko hayafasiriwi apendavyo mtu. Kwa hiyo unaambiwa lazima uwe na roho ili ya kuongoze kufasiri. Unaangalia unavyotengenezwa, yani uwe na roho. Sasa unajiuliza, na usiyasome kibinadamu. Sasa unajiuliza haya maandiko haya si ni maandiko yako wazi na liko wazi kabisa, Kiswahili kama ni Kiingereza kiko wazi, lakini unaambiwa haya uyasome kiroho.
Na maneno kabisa yako wazi.
Sasa unauliza hicho kiroho kinakuwaje?
Nilimuuliza Ustaz Keselelo swali, hiki kiroho kinakuwaje?
Kikoje? Hawezi kukupa jibu kiroho. Unajua wao wamesoma masuala ya theolojia, alafu unasoma vitu ambavyo lazima umtengeneze yule mtu kisaikolojia, kwamba kwanza umhamishe kwenye maandiko, aamini, aniamini mimi kama mimi ninachokisema. Kwa hiyo ukishakuwa unaniamini mimi ninachokisema, kwa hiyo hata andiko likija likasema hivi, wewe hukubali, kwa sababu si ushaniamini mimi. Kwa hiyo mimi nitakachokisema mimi ndicho hicho kiko sahihi. Kwa hiyo hata andiko likisema hivi, nasema hapana, niamini mimi ninachokisema.
Sheikh Tito, nafikiri tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa siku ya leo napenda sana tuzungumzie kuhusiana na historia yako na hali ya Ukristo sasa hivi na hali ya dunia inavyoenda sasa hivi. Kwa hiyo kwa leo tusiingie sana kwenye kwa ndani kabisa kwenye maandiko. Labda baada ya kusilimu na ulizungumza kwamba wazazi walikutenga. Kwa sasa wazazi mnaishije? Ule undugu umerudi au kuna shida?
Baada nasema wazazi ni kweli mwanzo ilikuwa katika hali ya kuniona sifai, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilichokifanya mimi ni bado ni kuendelea kufanya wema. Unajua katika Uislamu ni dini moja nzuri sana, kwamba inatufundisha kwamba mfanyie wema mzazi wako, wazazi wako, hata kama sio Waislamu, bali wewe unatakiwa uendelee kuwatendea wema kadiri Mwenyezi Mungu atakavyokujalia. Kwa hiyo nilijitahidi mimi sasa kufanya wema na kuonyesha uzuri wa Uislamu. Kwa hiyo ule uzuri wa Uislamu umepelekea mpaka sasa alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko nao karibu na wananielewa. Sasa imebaki tunakuwa nawafikishia mawili matatu, basi wanaelewa alhamdulillah, na anakwambia niko tayari, lakini baadaye ukimwambia akwambia subiri kwanza. Niko tayari, subiri kwanza, we bwana, we bwana. Sasa inabaki ile pale, umlazimishi kwa sababu Mungu akitaka atakuwa.
Kwa sababu anaona wema wako kwake.
Naam, mimi ninachokifanya ni kufanya wema, kuwafanyia wema. Na mimi niwaambie Waislamu kwamba ikiwa wewe umesilimu labda mathalani kama mimi nilivyosilimu, hebu tuishi, hata wewe ambaye ni Muislamu umezaliwa kwenye Uislamu, tuishi tuwafanyie wema wasiokuwa Waislamu ili waupende Uislamu. Yaani ukitenda mazuri ya Uislamu ukaishi katika mazingira ya dini yako inavyotaka, ili umshawishi yule asiyekuwa Muislamu aweze kuwa Muislamu. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tukiishi katika taratibu alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mimi naamini anaweza mtu kushawishika kuingia kwenye Uislamu kutokana na namna wewe mwenyewe unavyoishi katika huo Uislamu. Lakini ukiwa wewe sasa katika huo Uislamu, huishi katika huo Uislamu, itakuwa ni shida mtu kuweza kutamani kuwa Muislamu. Kwa hiyo mimi wazazi wangu namuomba Mwenyezi Mungu awajalie ili waweze wawe Waislamu akitaka Mwenyezi Mungu, lakini bado naendelea kuwalingania, kuwaambia njooni huku. Nawapa mazuri ya Uislamu. Lakini sio kuwapa tu, nawaonyesha. Na kuwaonyesha ni kuwatendea mema, Kwamba unajua wengine wanasema kwamba ukishakuwa Muislamu basi wewe sasa na wazazi wako labda ndio basi tena unawaona tena wafai.